Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mwanafunzi, mwalimu kokote uliko unatazama kipindi chetu cha leo ama somo letu la leo, somo la Kiswahili. Awali ya yote naitwa Mwalimu Jasper Ondimu na nakukaribisha kwa mawili na matatu tuweze kuandamana sako kwa bako katika kipindi chetu cha leo. Na somo letu leo tutakuwa tunaangazia mada ambayo inawatanza wanafunzi sana. Kwa hivyo nitakuwa nahakikisha kwamba nimerahisisha mada ya leo ili angalau mwishoni mwa kipindi utakuwa umefaidi mawili matatu. Ni mada ambayo inafunzwa katika kidato cha tatu, lakini pia ikiwa wewe ni mwanakidato cha kwanza, mwanakidato cha pili, hata mwanakidato cha nne, mada hii itakuwa inakufaa zaidi. Kwa hivyo mada ambayo tunashughulikia leo hii ni viambajengo vya sentensi. Viambajengo vya sentensi. Na tunapozungumzia viambajengo vya sentensi, neno viambajengo linatokana na jengo fulani ama wakati ambapo unajenga kuna baadhi ya vitu ambavyo unahitaji katika ule ujenzi wako. Unahitaji matofali, unahitaji saruji, unahitaji maji. Kwa hivyo tutasema kwamba hivyo ni viambajengo vya kujenga nyumba, na pia kuna viambajengo vya sentensi, hasa tunaporejelea katika somo letu la Kiswahili tutakuwa tunazungumzia, je, sentensi huwa imeundwa kwa viambajengo gani, ama ni baadhi ya sehemu gani ambazo ni vipashio vipi ambavyo vinaunda sentensi. Na mwanzo lazima tuelewe maana ya sentensi. Mwanafunzi, unaweza ukakumbuka maana ya sentensi? Aha. Naam, nimesikia kuna mwanafunzi hapo anasema kwamba sentensi ni kipashio cha kimuundo ambacho kina kiima pamoja na kiarifu. Sasa katika somo letu la leo tutakuwa tunaelewa tunapozungumzia kiima tunamaanisha nini, tunapozungumzia kiarifu tunamaanisha nini. Kwa hivyo tutakuwa tunadadavua yote hayo katika kipindi chetu cha leo. Kwa hivyo ufafanuzi wa sentensi ni kwamba sentensi ni kipashio cha kimuundo chenye kiima pamoja na kiarifu. Na pia kabla ya kuzamia viambajengo vyenyewe, ni muhimu tuelewe aina mbalimbali za sentensi. Aina za sentensi. Na tunapozungumzia aina za sentensi huwa tunatumia vigezo viwili katika kuainisha sentensi. Kigezo cha kwanza ambacho huwa tunatumia ni kigezo cha dhamira, kwamba kutokana na dhamira basi kuna aina mbalimbali za sentensi ambazo zinazalika kutokana na dhamira. Alafu pia kuna kigezo cha kimuundo. Kigezo cha kimuundo ambacho huwa tunatumia katika kuainisha sentensi mbalimbali. Katika dhamira, tunapozungumzia dhamira katika lugha ya Kiswahili, dhamira huwa ni lengo la mtu fulani, na katika dhamira huwa tunapata aina mbalimbali za sentensi kama vile sentensi ulizi, zile ambazo zinaishia kwa alama ya kiulizi. Kwa mfano, amesoma, alafu ikaishia kwa alama ya kiulizi. Kwa hivyo tunazungumzia kwamba ni sentensi ulizi. Vile vile pia kuna sentensi ya kauli ambayo huishia kwa kikomo. Sentensi yote ambayo huishia kwa kikomo basi utasema kwamba ni sentensi ya kauli. Vile vile pia kuna sentensi ya kuonyesha hisia, sentensi ya kuonyesha hisia ile ambayo inaishia kwa alama hisi. Kwa hivyo tunaweza tukatoa mfano ambao nimetoa hapo. Kwa mfano, amesoma ikaishia kwa alama ya kikomo, halafu kuna amesoma ikaishia kwa alama ya kiulizi, halafu kuna amesoma ikaishia kwa alama hisi. Kwa hivyo tunasema sentensi ambayo inaishia kwa kikomo tunasema kwamba ni sentensi ya kauli au pia ni sentensi ya taarifa. Ni kama unatoa taarifa, unasema kwamba amesoma, mwelekezi wangu amesoma. Alafu kuna sentensi ambayo inaishia kwa alama ya kiulizi, tunasema kwamba hii ni sentensi ulizi. Alafu pia kuna inaishia na alama hisi, kwa hivyo inaonyesha hisia. Inaonyesha hisia. Pengine unaposema kwamba amesoma, pengine kuna hisia za kushtuka pale. Kwa hivyo tunasema kwamba ni sentensi ambayo inaonyesha hisia. Alafu pia kuna sentensi nyingine kama vile sentensi ya masharti. Sentensi ya masharti. Na tunapozungumzia masharti hapa ni pale ambapo Kufaulu kwa kitendo kimoja kunategemea kufaulu kwa kitendo kingine. Kuna wakati swali la KCSE wanafunzi waliulizwa, eleza maana ya sentensi ya masharti kisha utoe mfano. Alafu majibu mengi ya wanafunzi yalikuwa kwamba masharti ni sheria, masharti ni kanuni. Ukiandika hivyo utapata sufuri. Tunapozungumzia masharti ni pale ambapo kitendo kimoja kinategemea kitendo kingine. Ndio maana utasema kwamba nikisoma kwa bidii nitafaulu. Kufaulu kunategemea kusoma kwa bidii. Kwa hivyo hiyo ni sentensi ya masharti. Kitendo kimoja kinategemea kitendo kingine. Kwa hivyo hicho ni kigezo cha dhamira. Kigezo cha dhamira kwamba ikiwa lengo lako ni kuuliza swali, basi utatumia alama hisi. Ikiwa lengo lako ni kueleza ama ni kutoa taarifa, basi sentensi yako itaishia kwa kikomo. Ikiwa lengo lako ni kuonyesha hisia, bila shaka basi utatumia alama hisi. Kwa hivyo hizo ni aina za sentensi ambazo zinatokana na kigezo cha dhamira. Lakini leo basi ningependa tuangazie kigezo cha kimuundo. Hasa tunapotumia kigezo cha kimuundo, kuna sentensi ngapi ambazo zinajitokeza? Katika kigezo cha kimuundo huwa tuna sentensi tatu ambazo zinatokana na kigezo hiki cha kimuundo. Kuna sentensi sahili, alafu kuna sentensi ambatano. Ambatano pia huitwa ambatani. Halafu kuna sentensi changamano. Kuna sentensi changamano. Kumbuka huu ni msingi ambao tunaweka kuelewa viambajengo mbalimbali vya sentensi. Kwa sababu hatuwezi tukazungumzia viambajengo mbalimbali vya sentensi ikiwa wewe mwanafunzi hauelewi aina mbalimbali za sentensi na vigezo ambavyo vinatumika katika kuainisha vigezo hivyo vya sentensi. Kwa hivyo aina hizo za sentensi samani. Kwa hivyo kuna sentensi sahili. Tunapozungumzia sentensi sahili, hii ni sentensi ambayo ina wazo moja. Na pia tunaweza tukasema kwamba ni sentensi ambayo ina kitenzi kikuu kimoja. Katika baadhi ya vitabu wameandika kwamba sentensi sahili ni sentensi ambayo ina kitenzi kimoja. Kuna baadhi ya sentensi utapata kwamba ina vitenzi viwili. Kwa mfano ukisema kwamba mtoto alikuwa anasoma, alikuwa ni kitenzi kishirikishi kikamilifu, alafu anasoma ni alikuwa ni kitenzi kisaidizi katika huo muktadha, alafu kuna anasoma ni kitenzi kikuu. Kwa hivyo sentensi sahili ni sentensi ambayo ina kitenzi kikuu kimoja ama imebeba wazo moja. Mfano mzuri unaweza ukasema kwamba Juma anapika wali. Juma anapika wali. Hii ni sentensi sahili kwa sababu ina wazo moja, kwamba wazo ambalo linazungumziwa hapa ni kupika kwa Juma. Alafu pia ina kitenzi kikuu kimoja, anapika katika huo muktadha ni kitenzi kikuu kwa sababu ndicho ambacho kimebeba ujumbe wa sentensi hii. Kwa hivyo sentensi sahili ina kitenzi kikuu kimoja. Na tunapozungumzia sentensi sahili, mwanafunzi ambaye upo hapo nyumbani, haimaanishi kwamba sentensi sahili lazima ikuwe ni sentensi fupi sana. Inaweza ikawa ni sentensi sahili lakini ni sentensi ndefu. Mfano mzuri unaweza ukasema kwamba mchezaji hodari amepewa tuzo leo asubuhi. Mchezaji hodari amepewa tuzo leo asubuhi. Kwa hivyo ni sentensi sahili kwa sababu ina kitenzi kikuu kimoja. Halafu kuna aina nyingine ya sentensi, ni sentensi ambatano. Sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili ambazo zimeunganishwa pamoja kwa kutumia kiunganishi. Mfano mzuri ama mfano katika sentensi, tuandike tuseme kwamba mama anapika, alafu sentensi ya pili ikawa ni baba anasoma gazeti. Kwa hivyo kumbuka kwamba lazima sentensi ishie kwa kikomo. Isipoishia kwa kikomo, mwanafunzi utapoteza nusu alama kwa sababu hilo ni kosa la sarufi. Mama anapika ni sentensi sahili ya kwanza. Baba anasoma gazeti ni sentensi sahili ya pili. Kwa hivyo tunaunganisha hizi sentensi kwa kutumia kiunganishi ili iwe sentensi ambatano. Kwa hivyo mwanafunzi hapo nyumbani, naomba uweze kuunganisha hii sentensi, tumia kiunganishi chochote ili iwe sentensi moja. Unaweza ukasema kwamba mama anapika ili hali baba anasoma gazeti.
Mama anapika, mama anapika ilihali baba anasoma gazeti, ilihali baba anasoma gazeti. Unaweza kusema kwamba ni gazeti la Taifa Leo, ni gazeti la Nation, gazeti la Standard. Unaweza ukaweka maelezo mengine. Kwa hivyo mama anapika, sentensi sahili, ili hali kiunganishi baba anasoma gazeti ni sentensi sahili ya pili. Kwa hivyo ni sentensi ambatano. Alafu pia kuna sentensi changamano. Tunapozungumzia sentensi changamano, mwanafunzi hapo nyumbani pengine unaweza ukasema maana ya sentensi changamano. Tunapozungumzia sentensi changamano, ni sentensi ambayo ina vishazi viwili. Sentensi ambayo ina vishazi viwili, na vishazi vyenyewe ni vishazi huru na kuna vishazi tegemezi. Vishazi huru na vishazi tegemezi. Na kuna sifa mbalimbali za sentensi ambazo zina vishazi huru na vishazi tegemezi. Mfano mzuri, ukiona pale ambapo kuna matumizi ya o rejeshi katika sentensi, pasi na shaka jua kwamba hiyo ni sentensi changamano. Ni sentensi changamano. Mfano mzuri ni huu: daktari aliyemtibu mgonjwa, daktari aliyemtibu mgonjwa amefika. Hii ni sentensi yetu hapa hivi. Daktari aliyemtibu mgonjwa amefika. Sentensi hii ina kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi ni kile ambacho hakina maana kamili. Ukikiandika peke yake huwezi ukapata maana kamili. Kwa mfano katika hii sentensi yetu mwanafunzi, daktari aliyemtibu mgonjwa amefika. Ukichukua hii sehemu aliyemtibu mgonjwa, kuna maswali mengi unaweza ukajiuliza. Nani amemtibu mgonjwa? Amefanya nini? Kwa hivyo hiki ni kishazi tegemezi, lakini kishazi huru ni daktari amefika. Ukisema daktari amefika, bila shaka ni sentensi ambayo ina maana kamili ama inawasilisha ujumbe kamili. Kwa hivyo kishazi tegemezi ni aliyemtibu mgonjwa. Aliyemtibu mgonjwa. Aliyemtibu mgonjwa. Kwa hivyo mwanafunzi, katika mtihani unaweza ukapata swali, umepewa sentensi kama hii: daktari aliyemtibu mgonjwa amefika, kisha unaambiwa kwamba tambua kishazi huru na kishazi tegemezi. Tumesema kishazi tegemezi hakina maana kamili. Ukisema aliyemtibu mgonjwa nani, amefanya nini? Kwa hivyo lazima uweze kudondoa sehemu hiyo. Kwingine ambako utaweza kupata kuna kishazi huru na kishazi tegemezi ni pale ambapo kuna matumizi ya amba. Mfano mzuri ni mwanafunzi ambaye alitia bidii, mwanafunzi ambaye alitia bidii alituzwa. Mwanafunzi ambaye alitia bidii alituzwa. Mwanafunzi, kwa kutumia kigezo cha hapa juu ambapo tulisema kwamba ukiona orejeshi jua kwamba hiyo ni sentensi changamano. Pia hapa hivi ukiona matumizi ya amba, kuna hii amba hapa, jua kwamba ni sentensi changamano. Kwa hivyo tuteue ama tupige mstari kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi ni ambaye alitia bidii. Ambaye alitia bidii ni tegemezi kwa sababu kinategemea mwanafunzi ama kinategemea sehemu ya kirai nomino. Kwa hivyo mwanafunzi alituzwa ni kishazi huru. Mwanafunzi alituzwa ni kishazi huru. Mwanafunzi alituzwa ni kishazi huru, ili hali ambaye alitia bidii, ambaye alitia bidii ni kishazi tegemezi, ni kishazi tegemezi, ni kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi ni kama mtoto ambaye anategemea mama. Kwa hivyo hakiwezi kikawa na maana mpaka pawepo na kishazi huru. Alafu pia katika muktadha mwingine, ambapo unaweza ukawa na sentensi changamano ni pale ambapo kiunganishi kinaanza mwanzoni mwa sentensi. Kwa mfano, unaweza ukasema kwamba ingawa Ingawa alikuwa nambari moja, ingawa alikuwa nambari moja, hakupewa tuzo. Ingawa alikuwa nambari moja, hakupewa tuzo. Hii ni sentensi changamano kwa sababu ina kishazi huru na kishazi tegemezi. Kishazi tegemezi ni ingawa alikuwa nambari moja, ni kishazi tegemezi, ili hali hakupewa tuzo ni kishazi huru. Hakupewa tuzo ni kishazi huru. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya miktadha ambapo sentensi changamano inajitokeza. Tumesema kwamba katika kigezo cha kwanza ambacho tumeweza kutoa ni kwamba pale ambapo kuna matumizi ya orejeshi, pale ambapo kuna matumizi ya amba, pale ambapo kiunganishi kinaanza mwanzoni mwa sentensi. Alafu pia kuna kwingine ambako kama vile ukiona matumizi ya ki, nikitia bidii nitatuzwa, nikitia bidii nitatuzwa. Kwa hivyo unaweza ukasema kwamba nikitia ni kishazi tegemezi, nitatuzwa ikawa ni kishazi huru. Kwa hivyo pale ambapo utaona matumizi ya ki, ndio maana tunazungumzia ki ya masharti, jua kwamba hiyo ni sentensi changamano. Alafu pia kuna mahali ambapo kuna matumizi ya po, pale ambapo kuna matumizi ya po. Mwalimu alifika alipopewa zawadi. Mwalimu alifika alipopewa zawadi. Mwalimu alifika ni kishazi huru, alipopewa zawadi, pengine ni sehemu, alipopewa zawadi, basi hicho ni kishazi tegemezi. Kwa hivyo wakati ambapo tumeweka huo msingi, basi tuzungumzie viambajengo mbalimbali, viambajengo mbalimbali vya sentensi. Naomba tuviorodheshe alafu tuweze kuviangazia moja kwa moja. Kiambajengo cha kwanza ambacho tutaangazia mwanafunzi ni kiima. Tutajua maana ya kiima na jinsi ya kutambua kiima katika sentensi. Kiambajengo cha pili ni kiarifu, kiarifu au pia katika baadhi ya vitabu utapata wanazungumzia kiarifa, nazungumzia kiarifu au kiarifa. Pia tutaangazia kijalizo, ni kiambajengo kingine cha sentensi, kijalizo. Alafu pia kuna kiambajengo kingine ni chagizo, chagizo. Alafu pia tutamalizia kwa kuangazia shamirisho, Kwa hivyo hivi ndivyo viambajengo vitano ambavyo ningependa tuangazie leo, na tutatunga sentensi kuweza kubainisha viambajengo hivi katika sentensi. Tuanze na kiima. Kiima ni yule mtendaji, ama ni sehemu ya sentensi inayoonyesha mtendaji, inayoonyesha mtendaji au mtendwa. Kiima ni mtendaji au mtendwa. Mfano mzuri ni baba. Baba anaendesha gari. Baba anaendesha gari jipya. Baba anaendesha gari jipya. Kwa hivyo tunajiuliza, tumesema kiima ni mtenda. Kwa hivyo baba anaendesha, anatenda. Kwa hivyo baba itakuwa ni kiima. Baba itakuwa ni kiima. Mfano mwingine katika sentensi ni mkulima hodari, mkulima hodari, mkulima hodari analima shamba. Mkulima hodari analima shamba. Kwa hivyo tuna mkulima hodari ni kiima. Mwanafunzi, usipige mstari mkulima peke yake, kwa sababu mkulima hodari inarejelea mtu mmoja. Kwa hivyo mkulima hodari ni kiima, analima shamba. Ni tutakuwa tunaangazia tujue kwamba hiyo ni nini. Mfano mwingine ama katika kauli nyingine utapata kwamba kiima kitatokea mwishoni mwa sentensi. Mfano mzuri tunasema kwamba mkulima hodari analima shamba. Unaweza ukapata sentensi tunasema kwamba sentensi shamba limelimwa na mkulima mzuri. Shamba limelimwa na mkulima mzuri. Kwa hivyo Nani ambaye ametenda kitendo? Ni mkulima mzuri. Kwa hivyo mkulima mzuri ni kiima. Mkulima mzuri ni kiima. Kwa hivyo mwanafunzi wangu hapo nyumbani, si lazima kiima kianze mwanzoni mwa sentensi. Kinaweza kuja katikati ya sentensi au kinaweza kuwa mwishoni mwa sentensi. Ama katika hili swali, baba anaendesha gari jipya, naweza ukasema kwamba gari jipya linaendeshwa na baba. Kwa hivyo baba itakuwa ni kiima. Kwa hivyo kiima, mtenda au mtendaji katika sentensi. Alafu katika sehemu ya pili tuna kiarifu. Tunapozungumzia kiarifu, hii ni sehemu ambayo inatawaliwa na kitenzi. Tunaambiwa kiima amefanya nini. Mfano mzuri ni baba anaendesha gari. Turejelee katika hii sentensi yetu hapa ambapo tunasema baba anaendesha gari jipya. Kwa hivyo anaendesha gari jipya ni kiarifu, ni kiarifu. Neno kiarifu linatokana na arifu. Arifu ni kumwambia mtu. Kwa hivyo tutauliza kwamba baba ni kiima. Kwa hivyo kiima kimefanya nini? Anaendesha gari jipya. Kwa hivyo ni kiarifu. Mkulima hodari analima shamba. Analima shamba ni kiarifu. Kinatuarifu amefanya nini, ni kiarifu. Kwa hivyo mwanafunzi, katika zoezi ambalo nitakupa, usipigie mstari analima peke yake. Lazima upigie mstari analima shamba. Kwa hivyo inatueleza kwamba anafanya nini. Tuangazie mifano zaidi ya kuonyesha kiarifu. Mgonjwa amekunywa uji. Mgonjwa amekunywa uji. Kwa hivyo katika hii sentensi yetu kuna mtenda, na tumesema mtenda ni kiima. Kwa hivyo mgonjwa ni kiima, halafu amekunywa uji ni kiarifu. Amekunywa uji ni kiarifu. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwa kifupi kwamba kiarifu ni kitenzi. Kiarifu ni kitenzi. Lakini hapa sasa tunaongeza zaidi maneno ambayo huja baada ya kitenzi, pia tunajumuisha kama kiarifu. Alafu pia mfano mwingine katika sentensi ni mtoto ameleta nguo nzuri. Mtoto ameleta nguo nzuri. Katika hii sentensi yetu mtenda ni nani? Mtoto. Kwa hivyo mtoto ni kiima, ameleta nguo nzuri ni kiarifu. Ameleta nguo nzuri ni kiarifu. Kwa hivyo wakati ambapo utakuwa unadurusu, kumbuka vizuri sana kwamba kiima ni mtendaji, yule ambaye anatenda kitendo. Kiarifu ni kitenzi. Tunaelezwa kwamba, tunaarifiwa kwamba kiima kimefanya nini. Katika nambari ya tatu, kwa hivyo tumesema kiima ni nini, kiarifu ni nini. Katika kijalizo, tunapozungumzia kijalizo, haya ni maelezo ambayo huja baada ya kitenzi kishirikishi kikamilifu au kitenzi kishirikishi kipungufu. Na mwanafunzi wangu, pengine najua kwamba ushafunzwa aina mbalimbali za vitenzi, na tunapozungumzia vitenzi vishirikishi vikamilifu, mwanzo vitenzi vishirikishi ni vitenzi ambavyo havionyeshi matendo. Vitenzi vishirikishi vikamilifu ni vile ambavyo vinachukua viambishi mbalimbali. Mfano mzuri ni alikuwa. Alikuwa ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Angali, angali ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Kuna pia mfano mwingine ni hajawahi. Hajawahi pia ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Tuna pia vitenzi vishirikishi vipungufu, vile ambavyo haviwezi vikachukua viambishi, kwa mfano vya wakati. Mfano mzuri ni yeye ni mwalimu. Ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Mfano mwingine wa kitenzi kishirikishi kipungufu ni ndi. Yeye ndiye mchezaji. Hiyo ndiye ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Kwa hivyo tunasema kwamba katika maelezo ya kijalizo tunasema kwamba ni maelezo ambayo huja baada ya kitenzi kishirikishi kikamilifu au kitenzi kishirikishi kipungufu.
Tutunge sentensi moja hapa hivi tuone. Mfano mzuri ni Oluoch. Oluoch alikuwa mwalimu. Oluoch alikuwa mwalimu. Hapa alikuwa ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Kwa hivyo mwalimu ni nomino, lakini sasa hapa hivi ni kijalizo, kinatoa maelezo ya ziada. Kijalizo yani kutokana na jaza, kinatoa maelezo zaidi. Kwa hivyo Oluoch alikuwa mwalimu, mwalimu ni kijalizo hapo hivyo. Mfano mwingine katika sentensi ni seremala ni huyu mwembamba. Seremala ni huyu mwembamba. Kwa hivyo huyu mwembamba ni kijalizo, ni kijalizo kwa sababu kinatoa maelezo zaidi. Kwa hivyo kijalizo huja baada ya kitenzi kishirikishi kikamilifu au kitenzi kishirikishi kipungufu. Katika hii sentensi Oluoch alikuwa mwalimu. Mwalimu ndio kijalizo. Katika mtihani usije ukapigia alikuwa mwalimu. La, unapigia yale maelezo ambayo yanajitokeza baada ya kitenzi kishirikishi kikamilifu au kitenzi kishirikishi kipungufu. Mfano mwingine ni mwalimu. Mwalimu ni yule afunzaye vizuri. Mwalimu ni yule afunzaye vizuri. Mwalimu ni yule afunzaye vizuri. Kwa hivyo kuna hapa ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Maelezo yote ambayo huja baada ya kitenzi kishirikishi kipungufu tunasema kwamba ni kijalizo. Ni kijalizo. Kwa hivyo sifa kuu ya kijalizo ni kwamba hutokea baada ya kitenzi kishirikishi kipungufu ama kitenzi kishirikishi kikamilifu. Kwa hivyo katika sentensi ambapo utasema kwamba mtangazaji amefika, mtangazaji amefika leo. Mtangazaji amefika leo. Huwezi ukasema kwamba amefika leo ni kijalizo, kwa sababu hapa hivi hatuna kitenzi kishirikishi kikamilifu au kitenzi kishirikishi kipungufu. Kwa hivyo hicho ni kijalizo. Alafu chagizo, chagizo sasa ni kielezi. Chagizo ni kielezi, na tunajua kwamba kielezi ni maelezo ambayo ni maelezo ambayo hueleza zaidi kuhusu kitenzi. Mfano mzuri ni daktari amefika asubuhi. Daktari amefika asubuhi. Kwa hivyo asubuhi ni kielezi. Kwa hivyo tunaweza tukasema kwamba asubuhi ni chagizo. Asubuhi ni chagizo. Katika mtihani unaweza ambiwa kwamba tunga sentensi ukitumia chagizo ya wakati. Chagizo ya wakati ni kielezi cha wakati. Mchezaji hodari alifika jana. Jana ni kielezi cha wakati. Kwa hivyo tutasema kwamba hiyo ni chagizo. Kwa hivyo chagizo ni kielezi. Alafu mwisho kabisa kuna shamirisho. Shamirisho ni sehemu ya sentensi inayoonyesha mtendwa, mtendewa au ala. Ama tunasema kwamba ni kifaa ambacho kinatumika katika kufanikisha kitendo. Shamirisho huonyesha mtendewa, mtendwa au ala. Na hapa ndo tunapata kuna aina mbili za shamirisho. Kuna shamirisho kitondo, kuna shamirisho kipozi, alafu kuna shamirisho ala. Tunapozungumzia kitondo, kitondo ni yule ambaye anatendewa katika sentensi ama yule ambaye anafaidi kitendo, anatendewa. Mfano mzuri ni nyanya amempikia babu chakula. Nyanya amempikia babu chakula. Kwa hivyo tunaona kwamba babu ndiye ambaye ametendewa. Kwa hivyo babu ni kitondo. Mfano mwingine unaweza ukakuwa ni kama huu: mchezaji amemletea kocha wake, mchezaji amemletea kocha wake mpira mzuri. Kwa hivyo nani ambaye ametendewa kitendo? Ni kocha. Kwa hivyo huwa tunapigia mstari kocha wake. Kocha wake ni kitondo.
Kocha wake ni kitondo, na inaweza ikawa ni mchezaji amemletea kocha wake mzuri mpira. Kwa hivyo tutapigia sehemu yote kocha wake mzuri, tutapigia mstari. Kwa hivyo kitondo ni yule ambaye anafaidi kitendo ama yule ambaye anatendewa. Alafu kipozi ni yule ambaye anatendwa. Huwa tunasema kwamba ni yambwa tendwa. Katika hii sentensi mchezaji amemletea kocha wake mpira mzuri. Kwa hivyo utajiuliza swali, ni kipi ambacho kimetendwa? Mpira mzuri umeletwa, kwa hivyo umetendwa. Kwa hivyo mpira mzuri ni kipozi. Katika hii sentensi yetu wapi imepotea? Chukulia sentensi ni daktari amempa mgonjwa dawa. Daktari amempa mgonjwa dawa. Katika hii sentensi yetu kuna mgonjwa ambaye amefaidi kitendo, kwa hivyo mgonjwa ni kitondo, alafu amepewa nini? Dawa. Kwa hivyo dawa itakuwa ni kipozi. Kipozi katika Kiingereza ni direct object na kitondo ni indirect object. Alafu kuna shamirisho ala ya mwisho. Ala ni kifaa ambacho kinatumika kufanikisha kitendo. Mfano mzuri utasema kwamba Hassan amelipa karo, amelipa karo kwa hundi. Hassan amelipa karo kwa hundi. Kwa hivyo hundi imetumika kufanikisha kitendo. Kwa hivyo hundi ni ala. Na katika hii sentensi yangu Hassan amemlipa karo kwa hundi, sipigii mstari kwa hundi. Ukipiga mstari kwa hundi, hicho ni kielezi namna ala. Lakini sasa tunataka shamirisho ala, kwa hivyo tutapiga mstari hundi peke yake. Mfano mwingine ni ameletewa kiti, ameletewa kiti kwa gari, ameletewa kiti kwa gari. Kwa hivyo katika hii sentensi gari ndio imetumika kufanikisha kitendo. Kwa hivyo gari ni ala, gari ni ala. Usipigie mstari kwa gari, itakuwa ni kielezi namna ala. Kwa hivyo hiyo ni chagizo, hiyo ni chagizo. Kwa hivyo tumezungumzia viambajengo vya sentensi. Hivi vinatumika katika kujenga sentensi. Kwa hivyo unaweza ukaangalia maswali ya miaka ya awali ya KCSE ambapo utaweza kuona kwamba yale ambayo tumezungumzia leo unaweza ukajibu swali kwa urahisi. Kwa hivyo nashukuru kwa kuandamana nami katika kipindi chetu cha leo. Jina langu ni Mwalimu Jasper Ondimu, mwalimu wa Kiswahili, na kutakia wakati mwema.